Shehe Jabir wa Zanzibari amedaiwa kufariki na kupatikana eneo la barabarani mara baada ya taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaeleza mambo tofauti tofauti, wengine wakidai maiti hiyo imeuawa na kutelekezwa barabarani na wengine kudai ya kwamba maiti hiyo imepigwa. Ndugu wa familia wana haya ya kusema. Hii ni News Update Media.
Kwa sasa tunaachia jukumu hili polisi ambao ndo wametupa taarifa kwamba walimuokota ami yetu ameanguka sehemu barabarani, pembezoni mwa barabara, maanake sio sehemu ya kutisha. Amemwokota na wamemchukua kwa ajili ya uchunguzi wao wanaofanya, na tunasubiri majibu yao, wanatuambia nini, kama ameuawa kama anavyosema na jamii, amepigwa, amefanywa hivi na vile, basi inshallah tutapata taarifa hizo kupitia vyombo vya dola. Tusubirini na tuwe tuwatulivu inshallah. Kawaida ya ami yetu ana kawaida ya kuzunguka mitaa tofauti, na kawaida yake hawezi kufika mida ya saa 7, hawezi kufika mida ya saa 6 usiku akawa hajarudi. Kawaida yake ikifika mara nyingi tu huwa anakaa foni, kwake ni foni, anakaa foni. Ikifika mida ya saa 1, saa 1:30 akiwepo mjini tu, basi utamsikia na waia nyumbani, nakaa mbali foni, wacha niwahi mimi nikapumzike. Kwa hiyo huwa muda wake saa 1, 1:30, 2 baada ya Isha keshafika nyumbani na kupumzika. Lakini kwa siku ya jana tulisikia kwamba alikwenda nyumbani kwake alafu akatoka muda huo baada ya Isha. Lakini kwa bahati mbaya kwamba hakutoka na chombo chake. Chombo chake kilikuwa hapo nyumbani kwake, na kawaida huwa anatoka na chombo chake. Lakini baada ya kutoka hapo kwamba tulisikia ameanguka, na tukapokea taarifa ameanguka njiani na kufariki. Lakini chanzo cha kifo chake nini amepatwa nacho bado tunasubiri vyombo vya dola watupe taarifa kwa mujibu wa uchunguzi ambao wanaofanya.
Ni maeneo gani ambayo ameonekana?
Kwa mujibu wa polisi ambao walimuokota mwili wa marehemu, wametuambia ameuokota maeneo ya Bumbwisudi, Kizimbani, baina ya Bumbwisudi na Kizimbani. Of course hatujapaona, lakini tumekuja kuiona maiti tayari imeshaletwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo wao ndo watakuja kutupa ripoti rasmi nini kimejiri kwa wao.
Waliomuokota ni polisi ama ni raia na wasamaria wema?
Sisi tulipokea taarifa kutoka kwa jeshi la polisi. Of course alikuwa na vitu vya vielelezo vyake mfukoni mwake, ikiwa simu na vinginevyo ambavyo havijapatikana, ikiwa fedha na vinginevyo vyote havijapatikana hivyo, lakini kulipatikana kadi ambayo ilikuwa na namba ya simu ya mtu wa karibu, ndo ambayo polisi waliwasiliana nayo na kupata taarifa hizo. Alikuwa hayupo kwenye harakati zake za kila siku. Harakati zake za siku ambazo nimezielezea huwa mara nyingi baada ya Isha tayari yupo kwake amepumzika. Na akichukua muda mrefu sana basi atakuwa amefika saa 4 nyumbani tayari ameshafika. Maana yake muda mwingi utamkuta humu maeneo ya Mji Mkongwe, na wamezoeleka. Watu wengi wanamuona Mji Mkongwe akitembea na marafiki zake wakizungumza, baadhi ya wakati anakaa Forodhani, baadhi ya wakati anakaa Malindi kule. Kwa hiyo ni mazingira ambayo anakuwepo muda wote, hajawahi kutokezea. Na hili ni swala kwetu sisi kulisikia ni la ajabu sana kusikia kwamba saa 6 za usiku amekutikana yuko Bumbwisudi, lakini tunangojea vipi amefika Bumbwisudi, nani amempeleka na ilikuwaje, tunasubiria hizo taarifa.
Sasa tupo mortuary, chumba cha kuhifadhia maiti ambapo marehemu yupo kwa sasa. Nini kinachoendelea?
Hapa kwa sasa tunachokisubiria ni taarifa ya jeshi la polisi kutuambia sasa chukueni, tumemaliza uchunguzi wetu na kuturuhusu kuendelea na taratibu nyingine za mazishi. Na ripoti hiyo watatupa wao, na ruhusa hiyo tunawasubiri wao watupe, na ndicho ambacho tunakisubiri tuichukue kama sisi wanafamilia, tuchukue maiti ya jamaa zetu au ya mtu wetu wa karibu na kwenda kuipumzisha. Hakuna taarifa yote ambayo tumeizoea kuwa anaelekea masafa ya mbali kiasi hicho. Yani taarifa ambazo tunazizoea tunamkuta Mji Mkongwe katika muda huo. Yani kama tutamkuta amechelewa kurudi nyumbani kwake, basi tutamkuta maeneo ya Mji Mkongwe, yani hapa hapa Shangani, Malindi, Michenzani, ni maeneo ya mjini. Muda wa usiku ukiingia au muda wa kuanzia magharibi ukiingia, basi ami yangu hana kawaida ya kutoka nje ya mji, hana kawaida kabisa. Lakini jana kusikia kwamba yupo Bumbwisudi, hata sisi wanafamilia tumelipokea, wengine tunaweza kusema kwamba tumeshtushwa kwa nini amefika Bumbwisudi, lakini hatuwezi kutoa kauli yoyote. Tunasubiri uchunguzi ambao unazungumzwa kwamba kweli kinachozungumzwa ni kweli. Pengine polisi wamepata hizo taarifa kutoka mitandao ya kijamii, wamesikia kwamba amefanywa hivi na hivi, ndio maana wakazuia, wakataka kufanya utafiti wao na uchunguzi wao wa kina kujua kweli ilo jambo ambalo linazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii lipo au halipo.
Na tunasubiri ripoti yao.
Jina naitwa Ali Aziz Masudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja. Ni kweli ulipokelewa mwili wa marehemu Sheikh Jabir Haidar Jabir. Inasemekana kwamba huyu shekhe alionekana maeneo ya Kizimbani akiwa tayari ameshafariki. Ameletwa hapa majira ya saa 7 usiku wa kuamkia leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2025. Mwili wake unaendelea kufanyia uchunguzi. Baada ya uchunguzi, taarifa za uchunguzi utakabidhiwa askari kuendelea taratibu nyingine.